Karibu kwa taarifa zetu kamili. Naibu kamishna wa polisi Francis Munyamu leo alimkana polisi bandia aliyegonga vichwa vya habari huko Rift Valley, Joshua Waiganjo. Munyamu ambaye alikuwa mkuu wa polisi Rift Valley kwa miaka 4 alihusishwa na sakata hiyo ya Waiganjo na mrithi wake John Mbijiwe. Mbijiwe alidai kwamba Munyamu ndiye aliyemtambulisha Waiganjo kwake. Jopo linalochunguza sakata hii ya Waiganjo lilianza vikao vyake hapa jijini Nairobi baada ya vikao vya siku 3 huko Nakuru. Aliyekuwa kamishna wa polisi Mathew Iteere aliyetarajiwa kufika mbele ya jopo hilo la uchunguzi leo aliahirisha hadi kesho. Frank Otieno anatukunjulia jamvi la KTN leo Alhamisi hii na taarifa hiyo.
Kamati hiyo iliwasikiliza mashahidi sita, mmoja baada ya mwingine akimkana kabisa Joshua Waiganjo. Rogers Munene alisimamia safari ya ndege kutoka uwanja mdogo wa ndege wa Lanet huko Nakuru. Alisema John Mbijiwe ndiye alipaswa kufahamu ni nani anaabiri ndege hiyo.
So, Mr. Munene, for purposes of the Baragoi trip, we can safely conclude that the PPO had authorized everybody who boarded this plane, these aircraft.
That's correct.
Mwingine kumkana Waiganjo ni naibu kamishna wa polisi Francis Munyambu ambaye anasema kwamba akiwa afisa mkuu wa polisi huko Rift Valley hakuwahi kumuona Waiganjo.
Did you know a Mr. Joshua Waiganjo during that time?
Since I was transferred to Rift Valley, 209, 210, 211, 212, I did not know the issue of Mr. Waiganjo, madam.
You never met him, even one instance?
I never met him anywhere during my time when I was PPO Rift Valley.
We have never had such an officer because I have my records which I've been maintaining for all those years.
Did the attendance of Mr. Waiganjo and this other gentleman who was taking photos, did the attendance in that meeting compromise the operation?
Of course, the officers were ambushed, meaning that some prior information had been received by the enemy.
So if he's not a regular police officer, will it be possible that the police will be paying his salary?
Waiganjo is not among those officers with those personal numbers, and therefore he cannot be in our payroll. He cannot be paid because he doesn't have that number.
He was always in Jago uniform, and Jago uniform are issued to people in operation. Like in Nairobi, we cannot issue any operational dress to a serving police officer.
Kamati hiyo haikuweza kubaini ni vipi Waiganjo alipata sare za polisi bila shida. Ni mojawapo ya maswali ambayo bila shaka aliyekuwa kamishna wa polisi Mathew Iteere atakumbana nayo atakapofika mbele ya jopo hilo hapo kesho saa 8. Frank Otieno, KTN Leo, Nairobi.